Tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe tu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe tu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Biblia kwenye ile Ufunuo sura ya 4 anasema ya kwamba na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na usiku, wakisema, mtakatifu wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi uliyekuwako na unayekuja. Hao wenye uhai wanne walipokuwa wanampa Mungu utukufu na heshima, anayeketi katika kiti cha enzi, walizitupa taji zao, wakasema, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa shukurani. Ndipo hao wazee 24 na hao wenye uhai wanne wakaanguka mbele zake, wanamwambia Mungu, tunakusujudu, tunakupa utukufu na heshima milele, kwa sababu wewe Mungu ulikuwako, wewe Mungu upo, wewe Mungu ndiye utakaye kuwako, na wewe ndiye uliyevifanya vitu vyote, na kwa sababu yako vitu vyote vikawapo. Wanainama chini, wanatupa taji zao kwenye kiti cha enzi, wanasema umestahili wewe Bwana kupokea utukufu na heshima. Mpe tu utukufu na heshima aliyetuwezesha kuinua jengo mpaka kufikia kwenye hatua hii. Mpe tu Bwana utukufu na heshima. Inawezekana watu wa nje wanatutazama, wanasema jengo linaloonekana halifanani na uwezo wa kiuchumi walionao. Hapo ndipo Mungu anajitwalia utukufu, anaonekana Mungu na watu watajua ya kwamba Bwana yuko pamoja nao. Mwambie Mungu, unastahili peke yako utukufu. Chochote kinachoonekana unastahili utukufu. Chochote kinaonekana unastahili heshima. Utukufu huu sio wa kwako, utukufu huu sio wa mchungaji, utukufu huu sio wa wazee wa kanisa, utukufu huu sio wa viongozi wa ujenzi, utukufu ni wa kwako peke yako. Tunakupa utukufu na heshima. Rudisha utukufu na heshima, peke yake anastahili utukufu. Repo sheke riamanto ariana mando ropo sheke repo koria mando repo shaka mando ropo rendo ropoko repoko sheke remando ropoko sheke ariamanto koria manda repo sheke. Mwadhimishe tu Bwana anayestahili utukufu na heshima, aliyetufikisha mahali hapa, aliyetutoa mahali tulipokuwa. Watu wengine walifikiri tutabaki vile vile, kumbe Bwana ametutokea. Bwana ametutokea, yule ambaye ametupa neema ya kufika mahali hapa, atatupa neema ya kumalizia na kupaua jengo hili. Utukufu ni wa kwake. Pale tutakapoadhimia kumrudishia utukufu na heshima, atatupa nguvu za kiuchumi, atatupa nguvu za kufanikiwa, atatupa afya, atatupa kufanikiwa kwenye project zetu wenyewe. Mwambie Mungu, unastahili utukufu na heshima peke yako. Shakataya manto koria manda repo shekeria manto. Fungua kinywa chako kama unaona kile Mungu amefanya. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu ninakutukuza, mwambie Mungu ninakushukuru, uliyenishika kuanzia Januari mpaka sasa tumefika mwezi Agosti. Unastahili peke yako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, usikae kimya, fungua kinywa chako, usikae kimya, fungua kinywa chako, mwadhimishe Bwana. Sayuni, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabuduni Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Peke yake anastahili heshima, peke yake anastahili utukufu. Repo sheke manto koria manda repa sheke riamando repo koria manto repa shakataya mando ropo. Tumekuja kwenye madhabahu yako e Bwana. Inawezekana kuna kipindi tulinena maneno ya makufuru, tukasema uwezo wetu ni mdogo. E Mungu turehemu, hatukujua ya kwamba unaweza kutushangaza. E Mungu turehemu, tunakuja kwako kwa toba. Umesema tubuni basi mrejee, ili zije siku za kuburudishwa kwenu. E Mungu, tunakuja kwako kwa toba. Inawezekana tulinena maneno ya kukatisha tamaa viongozi wa ujenzi. Inawezekana tulinena maneno ya kukatisha tamaa mchungaji. Inawezekana tulinena maneno ya kukatisha tamaa waumini wengine. Mungu tunaomba toba kwako. Mungu tunaomba uturehemu. Mungu tunaomba uturehemu. Rapashaka mando ropo reko shando repa koria manto repo sheke.
Koria manto repashakataya mando ropo koria manto koshekeriama. Umestahili peke yako Bwana. Umestahili, oh, umestahili Bwana, umestahili ibada ya mioyo yetu Bwana. Pokea dhabihu ya mioyo yetu. Uliyesema mpeni Bwana dhabihu za sifa, umestahili ibada yetu siku ya leo. Tunaleta dhabihu za mioyo yetu kwenye madhabahu yako. Peke yako umestahili Bwana. Pokea utukufu na nguvu. Umestahili Bwana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Amen. Amen. Twakupa Bwana Yesu, twakupa utukufu, na heshima twakupa. Tuimbe pamoja tu. Utukufu twakupa na heshima twakupa, utukufu twakupa. Ongeza tu sauti pamoja. Twakupa Bwana Yesu, twakupa, twakupa Bwana. Tunaweza tukaimba pamoja tu. Twakupa Bwana, twakupa, twakupa Bwana Yesu, kupa Bwana, kwa ajili ya sadaka nyingi za ujenzi wanazotoa watu mahali hapa. Twakupa Bwana. Ee Mungu, pokea utukufu na heshima peke yako. Tuliitwa dhaifu muda mrefu, e Bwana, tukalia muda mrefu ya kwamba Bwana utatuacha hatarini. E Mungu, tunapoona majengo makubwa namna hii, Yesu, tunarudisha utukufu kwako. Pokea utukufu peke yako Bwana. Pokea utukufu kwako Bwana. Si kori si kori namos erikorosiki erodisi ekorina masiene rikorine risikeri erinomosi ekorinomosi kineromosi ekori erino erokosikeridesi erikoromosi. E Mungu, kuna wengine hawana hata viwanja Bwana, hawana hata viwanja Bwana. Jengo linaposimama mahali hapa, Wakumbuke watoto wako wanapojenga jengo mahali hapa, wanaotafuta viwanja wapate, wanaojenga nyumba ya Mungu wasishindwe kumaliza nyumba zao, wanaojenga nyumba Mungu wakaacha nyumba zao, wakatoa dhabihu, wakatoa sadaka kwa ajili ya ujenzi mahali hapa, wakumbuke kwenye projekti zao, waongeze ya tatu, waongeze ya nne, waongeze ya tano, waongeze Bwana, kwa sababu wamekubali kutumika kwenye madhabahu yako. Wengine Mungu wameacha kwenda hospitali pamoja na kwamba wana magonjwa. Mungu wakumbuke afya zao, wakumbuke afya zao, wakumbuke afya zao e Bwana. Wengine mama zao ni wagonjwa, walishindwa kutuma sadaka, walishindwa kutuma pesa kwa mama zao, wakatoa sadaka ya ujenzi. Wakumbuke Bwana. Wengine wazazi wao ni wagonjwa, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana. Kanisa linapoenda kwenye uamsho, e Mungu, watu wa Sayuni usiwasahau, usisahau na familia zao, usisahau na watoto wao. Musa alisema tutakwenda pamoja na watoto wetu, tutakwenda pamoja na watoto wetu, tutakwenda pamoja na mifugo yetu. Usiwaache Bwana, usiache familia zao. Rekorisi ekori erindoromosi ekori eripoko rekosheke elianamane esi eri osike asiete keri eri. Pokea utukufu wako Bwana, pokea utukufu wako e Bwana, pokea utukufu wako, pokea utukufu wako. Eri kosie debosi eri kosi. Wewe Mungu sio dhalimu, wewe Mungu sio dhalimu, wewe Mungu sio dhalimu, unayewapa thawabu wanaokutafuta. Wewe sio dhalimu e Bwana. Wakumbuke watoto wao kwenye masomo, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke watoto wao e Bwana. Inawezekana wengine hawana kazi, wakumbuke kwenye kazi e Bwana. Tazama mioyo yao. Pokea utukufu peke yako, pokea utukufu peke yako. Korobo sikererebosi karisi kari si kaya bade kasi arisi de bakori eri side masike tayana mane kariedebosi ekorianamasi terabanosi ketai akori na mante keseteriabande aratabakori anamande rekosiete paya. Hao walio na vita kwenye kazi zao, e Mungu, viti vyao vinapigwa vita. Uketi wewe kwenye hivyo viti e Bwana, uketi wewe kwenye hivyo viti kazini kwao, uketi wewe kwenye hivyo viti kazini kwao, uketi wewe e Bwana. Mwambie tu Mungu tunakupa utukufu. Mwambie tu Mungu tunakupa utukufu. Hatutaki mioyo yetu inuke, tunakupa utukufu peke yako. Tunakupa utukufu peke yako. Yes. Makosi, watu wakituuliza tutasema ni Bwana ametusaidia. Si anama. Tutasema kwa sababu tuna akili nyingi kuliko wengine. Tutasema ni Bwana ametusaidia. Tazama hata uwezo wetu tulionao, tutasema ni Bwana ametusaidia. Tutasema ni Bwana ametusaidia. Ndipo Bwana atatukuzwa, atajulikana Dar es Salaam, atajulikana Moravian yote.
Yes. Kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante. Asante Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante, asante Yesu. Usikae kimya, usikae kimya, ibada inaendelea. Usikae kimya, mwadhimishe tu Bwana, mshukuru Mungu. Una neno la shukurani kwenye maisha yako, mshukuru tu Mungu. Fungua tu kinywa chako, usikae kimya, usishangae, mshukuru tu Mungu. Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante. Yes, atabahante kesetia. Sheto vakaya mante kesetia ma. Karata pakosia tabaya. Sharabakoria manto kosia damaya. Repa sheketaya mando. Karepo shando ropo koria mando. Iriamanto korapa shatabai. Reto pokoria manto sekeria maya ma. Shatabaya ma. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi Bwana. Shatabaya ma. Araba shatabahantekesi anama. Repa shende repo koria. Repa shatapakoria. Rekoria manto koseke. Repo shando ropo. Reto pokoria. Repa shando ropoko. Repo sheke. Rapo shando ropo. Rata pakoria manto. Repo shando ropokoria. Ripo siketaya. Mantoria mando. Repa shakataya. Nyumba yako na ijae na utukufu wako. Nyumba yako na ijae na utukufu wako, na dhabihu za shukurani, na dhabihu za sifa, na dhabihu za shukurani. Rendoropo sheke riapakoria repa shando ropo ripokoria manto kosekeria ma karabashando robos karapakoshandorobos rapakoria manto koria basanda rapashakataya mando randoropokoria manto repashakataya mando rendo robo siketaya rapashando ropo rekataya manto ripo seketaya mando robo yanama. Asante. Yes, Lord. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kichwa cha somo kinasema siri zilizofichwa katika kusifu na kuabudu katika roho. Kuna vitu gani vimebebwa ndani ya kusifu na kuabudu katika roho? Na Roho Mtakatifu Alinipa kichwa hichi wakati kichwa hiki wakati nasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 25 na 26, na hii habari watu wengi wanaifahamu, pale ambapo Paulo na Sila walikuwa Mungu amewajalia kufanya muujiza na ikaonekana kama muujiza waliokuwa wamefanya kumsaidia mtu aliyekuwa na nguvu za giza, ilionekana kama wanataka kuharibu dini ya watu na kuharibu taratibu. Kwa hiyo wakawekwa ndani, na nilitaka nianzie nyuma kidogo kusoma. Hapa nimesema mstari wa 15 na 16, nataka nianzie nyuma kidogo kusoma na ninatamani watu wote tuwe na utulivu. Naanzia 23. 23 anasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Awalinde sana, sio awalinde kidogo, awalinde sana. Anasema naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Tunasoma wote mstari wa 25, anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Walikuwa wakiwasikiliza. Ni kama vile hapa tunaimba, kwaya inasimama hapa inaimba na tunawasikiliza. Anasema walikuwa wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu na wafungwa wengine wakiwasikiliza. Lakini jambo la kuliona vizuri hapa, anasema walikuwa kwanza wakimwomba Mungu na kumwimbia. Walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia. Kwa hiyo hauwezi ukatenganisha maombi na kuimba. Kwa hiyo anasema hivi, sasa anasema walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Nimesema kwa hiyo hauwezi ukatenganisha habari za kumsifu Mungu na kumuomba. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anapenda kuimba lakini hapendi kuomba. Ujue tayari una changamoto katika kuimba kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta vikundi vingi sana vya kwaya vinakumbana na changamoto nyingi sana kwa sababu huduma ya kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu unajua kwamba ilikuwa kwa Lucifer. Sasa wamepewa wanadamu. Lucifer muda wote anatafuta kuvuruga makundi yao kwa sababu anajua kuna kitu kimefichwa ndani yake ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo utakuta watu wanapokusanyika kwa ajili ya kuimba, jambo la maombi wanaliweka pembeni. Maombi yanakuwa ni kwa ajili ya kufungua kipindi. Na penye hapo umshukuru Mungu kama hata wanakumbuka kufungua kipindi. Okay, mnafungua kipindi kwa neno na maombi. Kwa hiyo huwezi kutenganisha kusifu na kuabudu na kuimba na neno na maombi. Kwa hiyo mnafungua na maombi. Na kuna mahali pengine ambapo nimeshuhudia wakigundua kwamba wewe unajifanya umeokoka sana, ukipewa kuomba unaomba dakika 5. Wanasema msimpe yule, tuchelewesha ndio mfungua. Kwa hiyo wanataka mtu ambaye ataomba maombi ya muda mfupi, akiomba kitu kidogo anasema huyu ndo ameomba vizuri. Alafu tuendelee na maombi, tuendelee na uimbaji. Kuna uwezekano mkafanya mazoezi ya kuimba, labda ni chorus, maneno matano au sentensi mbili, mkafanya masaa 2.5, lakini uwezo wa kuimba nusu saa hakuna. Watumishi wa Mungu, tunaelewa vizuri? Nasema hivi, kuna uwezekano wa kufanya mazoezi ya kukamata chorus na kuimba vizuri sawa sawa na viwango ambavyo walimu wa kwaya wanataka. Mkafanya mazoezi muda gani? Masaa 2. Lakini uwezo wa kuomba nusu saa haupo. Na ukiwaambia kwamba sasa tumekuja kuimba, hatujaja kuomba hapa. Kwa hiyo ndio maana utakuta nyimbo nyingi wa Moravian, sisi tuna nyimbo nyingi sana, nyingi sana ambazo ni nzuri, lakini haziendi popote kwa sababu nyimbo hizo sehemu kubwa zinaweza zikawa zimezaliwa kwenye maombi, lakini wanaozibeba hizo nyimbo kuzipeleka nje hawajakaa kwenye maombi. Hakuwezi kutokea kitu. Mimi nawaambiaga kila siku na wimbo na nyimbo nyingi sana zipenda za kwaya. Kuna wimbo unaitwa Jehova ndiyo Mungu. Naimbaga ile chorus nikiwa peke yangu, hata nikiwa chumbani. Wastahili heshima Baba, wastahili utukufu na nguvu. Hamna waimbaji wa kwaya hapa. Wastahili Baba, twaungana kukupa utukufu, una wewe Baba wastahili heshima Baba, wastahili utukufu na nguvu, wastahili uweza Baba, twaungana kukupa utukufu, una wewe Baba. Nikiusikiliza ule wimbo huwa nahisi wingu la Mungu limenifunika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiwango chako cha ibada hakipimwi kwa namna pengine unavyoomba, pengine unavyoimba, pengine unavyolia ukipitia kwenye matatizo. Kiwango chako cha ibada Mungu atakupima kwamba sasa unamcha Mungu au unamwabudu Mungu pale ambapo unauachilia moyo wako kwa kadri ulivyobarikiwa. Sijasema kwa kwamba unakitoa milioni 10 ndio wewe umemwabudu Mungu zaidi, hapana. Nasema kwa kadri ulivyofanya nini, ulivyobarikiwa. Katika kiwango ulichobarikiwa unamtolea Mungu sehemu gani ya vile ulivyobarikiwa, itaonyesha kiwango chako cha ibada. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22, Mungu wakati amemwambia, amempa maelekezo Ibrahim, anamwambia aende akamtoe mtoto wake Isaka, akamtoe sadaka. Anasema hivi, baada ya kukubali jambo la kumtoa mtoto wake amchinje kwenye mlima Moria, alipoamua kumtoa mtoto, alipomtoa mtoto, Mungu alichokuwa anataka Ibrahim aone kama anaweza kumpa moyo wake, kwa sababu mtoto alikuwa ni mmoja tu, manake mtoto akiwa mmoja ndio huyu ameshika moyo. Mungu alitaka aone nafasi ya kwake ndani ya Ibrahim, kama je, huyu mtoto amempata akiwa na miaka 100, anaweza akamtoa au ameshachukua nafasi ya Mungu? Nasema hivi, kwa kadri unavyoamua kujiachilia mbele za Mungu na namna unavyomtolea sadaka, kwa sababu nazungumza eneo la ibada. Ibada ni vitu, inabeba vitu vingi sana. Unampa heshima, unampa upendo, unampa nafasi ya kwanza. Itaonekana kwamba kweli unampa Mungu nafasi ya kwanza namna unavyotoa, au Mungu amekubariki sasa hivi na gari ama magari haya siku hizi mimi siyajuagi majina hapa, sina hobi ya magari. Magari yanauzwa milioni 500, milioni 600. Mungu amekubariki na gari ya milioni 600. Je, ndani ya moyo wako litakaa gari au atakaa Mungu? Mungu anataka kuona hicho kitu. Umenunua gari ya milioni 600, alafu Mungu anasema nenda kalitoe sadaka hilo lipigwe mnada, alafu tumalizie ujenzi pale Sayuni. Hiyo sauti ukisikia tutarudia mara mbili mbili, hivi ni Mungu au ni shetani? Ila shetani, yani nimeteseka muda mrefu wote, nimefanya kazi namalizia saa hizi na mafao, nikatoe gari la milioni 600. Huyu atakuwa ni shetani. Sasa hilo ni gari. Ungeambiwa mtoto kama Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kuna maneno ambayo alizungumza Mungu. Ngoja niyasome hapa kabla sijaendelea kwenye Mwanzo hii sura ya 22. Mwanzo 22 mstari wa 11 na 12. Naomba nisome hapa. Anasema hivi: ndipo malaika wa Bwana aliponyosha mkono anataka kumchinja yule mtoto, alipoambiwa amtoe mtoto. Anasema ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Angalia Biblia inavyosema hapa, very clear. Anasema kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Akisema kwamba unamcha Mungu, manake una reverential fear. Reverential fear manake ni kicho. Kicho manake ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndiyo inayobeba ibada. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari wa 4 anasema, nawe waondoa kicho, nawe wazuia ibada. Kwa maana yake mahali ambapo hakuna hofu ya Mungu hakuna ibada. Anasema sasa nimejua ya kwamba unamcha Mungu. Hapo Ibrahim alikuwa haimbi. Alikuwa haimbi mapambio, wala alikuwa hachezi, wala alikuwa haombi. Amepewa maelekezo ya kutoa sadaka, amekubali kumtoa mtoto wake. Mungu anasema sasa ninajua kwamba unamcha Mungu. Sasa ninajua ya kwamba unamwabudu Mungu. Manake kwa tafsiri nyingine, manake najua kwamba unaniabudu mimi kwa sababu umeachilia moyo wako kufanya nini? Kutoa. Kwa hiyo ibada, kumbe unapotoa sadaka, kumbe sadaka ni ibada. Unapoimba kuna dhabihu za sifa, kumbe kumpa sifa Mungu ni ibada. Sasa okay, sadaka yenyewe kama sadaka sio ibada, ni chombo cha kukusaidia kupeleka ibada yako mbele za Mungu. Hata nyimbo zenyewe tunazoimba sio ibada, ila nyimbo zinatusaidia kupeleka ibada mbele za Mungu.
Kwa hiyo hatuabudu nyimbo, tunamwabudu Mungu. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuelewa. Hatuabudu nyimbo, tunamwabudu Mungu. Kwa hata kama wimbo unaupenda namna gani, huo wimbo usiku huo haujaimbwa Jumapili, useme leo sijaabudu kabisa kwa sababu ule wimbo ninaoupenda haujaimbwa. Kumbe wewe utakuwa unaabudu nyimbo au muabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri watumishi wa Mungu. Sasa nikasema hivi, tuangalie vitu vichache. Nitavisema vitu vichache hapa ambavyo vinatokea wakati mtu anamwabudu Mungu au anamsifu Mungu. Na senta kabisa ambayo Mungu anazungumza kuhusu ibada kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4. Nisome kuanzia mstari wa 23. Haya ilikuwa ni mazungumzo ya yule mwanamke Msamaria na Yesu pale kisimani. Naomba nisome haraka haraka. Na wakawa wanazungumza namna hii. Nianzie mstari wa 23. Yesu anasema hivi, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Alafu anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anasema saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi. Nasikiliza vizuri. Kumbe kuna aina za waabudu. Kuna waabuduo halisi na kuna waabudu feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwabudu halisi ni yule ambaye anachokisema au anachokiimba kinafanana na maisha yake. Mwabudu feki ni yule ambaye anachokiimba hakifanani na maisha yake. Kwa hiyo unavyoimba, maanake Mungu haangalii maneno tu ya kinywa chako, anaangalia moyo wako. Anaangalia hali ya moyo wako. Unapomsifu Mungu, unapomwabudu, unapocheza ni sehemu ya ibada, lakini Mungu haangalii vile tu unapocheza, anaangalia kule kucheza kumesukumwa na nini. Haleluya. Inawezekana kuna kijana ameona kuna msichana mpya amekuja kanisani, mkashangaa msema huyu kijana mbona leo amechangamka sana, anacheza step ambazo hamjawahi kuziona. Kumbe anataka yule binti ambaye amekuja amuone, angalau amzingatie. Sasa kumbe ibada yake haiko kwa Mungu. Objective ya kucheza, objective ya kuimba. Umeona sasa mtumishi wa Mungu Faraja ameona hapa leo naweza nikapata mtoto mzuri. Anaimba, anapandisha sauti, anapindisha sauti, kuna kona kona fulani hivi. Mnasema leo pako umemshukia mtumishi wa Mungu Faraja. Kumbe kuna kitu anakitafuta. Kwa objective ya moyo wako unapoimba ni nini? Objective ya moyo wako unapotoa sadaka ni nini? Unapofanya tendo lolote la ibada, ndani yako unasukumwa na nini? Hapo ndio unafanya ibada. Unapocheza sio mwili wako unaocheza. Unapocheza ni moyo wako unacheza. Ila kwa sababu moyo hatuwezi kuuona, mwili wako unaitikia kile moyo wako inachofanya nini? Inachofanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ni roho. Wamwabudu halisi imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Katika roho manake ni spirit. Katika kweli manake ni truth. Manake kumwabudu Mungu katika roho na katika neno lake. Katika neno lake manake nini? Manake unamwabudu Mungu katika roho na katika ufahamu wa kumjua yeye ni nani kwako. Hapo ukicheza, unacheza tu utashangaa mapepo yanakimbia. Si ndio? Unapiga kinubi tu mapepo yanakimbia. Daudi sasa anapiga kinubi mapepo yanakimbia. Sauli mapepo yanamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile ibada unaotoa, unachokitoa nje ni matokeo ya kile kilichoko ndani ya moyo wako. Chochote kitakachokuwa kinaanzia sawa sawa na mazingira ya nje, hiyo itakuwa ni huyo ni mwabudu feki. Na Mungu anasema anatafuta. Na kama Mungu anasema anatafuta, manake sio wengi, wako wachache. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani siku ya leo, Mungu anapokuja kuangalia tunapomuimbia, tunapomsifu, akitafuta wanaomwabudu halisi, akukute wewe uwe mmoja wapo. Ndicho ninachotamani. Kwa hiyo ni hivi, nasema hivi, mara nyingine ukiona tunaimba tunacheza, mwingine labda hana changamoto hata ya afya, labda hana changamoto ya miguu. Na kuna mahali fulani tulikuwa tunaimba kanisa zima, wacheza, unakuta mzee mmoja amekaa hivi, sio kama ni mgonjwa, amesimama tu hivi. Hapo amelazimishwa kusimama. Msipomwambia simama asimame, anakaa chini. Anasema wanatuharibia utaratibu wa kanisa letu. Kwa nini? Anasema mambo ya kusifu na kuabudu haya sio ya makanisa yetu, haya ni makanisa ya Kipentekosti ndio wanaiga huko. Sasa nawauliza watumishi wa Mungu, liturujia yetu inapoanza tu, mchungaji anapoanza sema msifu Bwana, msifu Bwana, sio msifu kwaya, anasema watu wote. Kwa maana yake Sio tu usikilize kama wafungwa walipokuwa wanasikiliza Paulo na Sila, na wewe ushiriki katika kumsifu Mungu. Au uimbi kwaya. Wakati wa kusifu na kuabudu ndio kwenye freestyle ya kila mtu sasa, namna atakapomchezea Mungu na atakapomwimbia Mungu kutoka kwenye roho yake. Kwa hiyo nasema hivi, mambo ya kusema umekuja ibadani wewe unataka wakuimbie, yani kama wewe ni bosi fulani hivi. Tunapokuja hapa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura 4, anasema wale wenye uhai wanne na wazee 24, anasema wanainama chini, wanatupa taji zao kwenye kiti cha enzi chini ya miguu yake. Wanasema unastahili wewe peke yako. Maana yake nini? Wanampa heshima zote Mungu. Kwa hiyo kama unataka umwimbie Mungu huku unataka upate heshima wewe, maana yake unajiabudu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema msifu Bwana, watu wote msifu Bwana, tunasema haya tuanze kusifu, tunasema huo sio utaratibu wetu. Maana yake kuna changamoto ya afya ya akili. Yaani tunaanza ibada mama, tunaanza ibada nasema msifu Bwana, enyi watu wote msifu Bwana. Tunasema sasa tuwe na ibada maalum ya kumsifu Mungu. Kwa sababu Biblia inasema njooni mbele zake kwa kuimba. Tuwe na ibada maalum ya kumsifu Mungu. Nasema huu sasa mchungaji analeta utaratibu mpya. Ila akija kwenye ibada anasema msifu Bwana, msifu Bwana. Watu wote msifu Bwana. Ndio anaingia kwa sababu tunaingia malangoni mwake kwa kusifu, kwa kuimba. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuelewa tunapomsifu Mungu tunafanya nini? Tunatangaza matendo ya Mungu. Na kuna Biblia inasema, kwenye Biblia inasema kabisa tangazeni matendo yake kwa kuimba, kwa kushukuru. Tangazeni, mshukuruni Bwana kwa kuimba, tangazeni matendo yake. Biblia inazungumza. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kumsifu Mungu, tunazungumza habari ya kumpa Mungu sifa na kutangaza matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompa Mungu sifa, maana yake unatangaza matendo yake kwa watu wengine. Kama pale mwanzoni tuliimba wimbo gani tunasema twakupa Bwana Yesu, tulikuwa tunamwambia Mungu twakupa Bwana. Tunapoabudu tunazungumza na Mungu moja kwa moja, tunampa sifa, tunampa heshima, tunazungumza naye moja kwa moja. Ila ukiwa unawaambia watu wengine hapo waabudu. Inawezekana unawatangazia matendo yako au unawahamasisha au unawainjilisha. Kwa nyimbo nyingi ambazo tuko nazo sisi sasa hivi wa Moravian tunainjilisha. Mchungaji akisema kwaya wamsifu Mungu kwa wimbo wa kwanza, wanaanza kusema si safari ya wana wa Israeli walitoka si wapi wakanungunika si wakafanya nini, wimbo umeisha. Sasa huoni wapi ambapo unamsifu Mungu uelewi? Ukisema basi tumsifu sasa, unasema hapana hapana hapana. Ukisema apewe Bwana Yesu, apewe utukufu, apewe Bwana Yesu, apewe utukufu. Aya, kwa hiyo niimbe taratibu. Apewe Bwana Yesu, apewe utukufu, apewe na heshima, apewe. Sasa unaposema apewe Bwana, si unamwambia mtu mwingine apewe, wapo unamwabudu Mungu au mwabudu unamwambia tu mwingine apewe Bwana, utukufu apewe Bwana, saba apewe. Sasa unataka umwabudu, sio maana tulikuwa tunaimba hapa wakati tunamwabudu tunasema twakupa Bwana. Unaona tofauti yake hapo? Mtumishi wa Mungu ameelewa vizuri sana. Unaona alipotingisha kichwa. Ameelewa vizuri sana. Nikumbushe ule wimbo mwingine ule, nikitoa mfano na huwa naelewa vizuri sana. Tunasema atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale. Huu unaimba maana ndio tunaendelea kuabudu hapo. Mwachie Yesu. Hapo unamwambia mtu, hapo haihusiani na wewe kabisa mtumishi wa Mungu. Hapo tunaabudu atawale, atawale. Hapo bado hauabudu, unamwambia mwingine, unamwambia unaeleza habari za kwamba Yesu afanye nini, au unamwambia mtu mwingine mwachie Yesu atawale. Wewe unaabudu saa ngapi ukimwambia mwingine achie Yesu atawale? Ila ukitaka kuabudu, kama uliimba kwenye kusifu, ukitaka kuabudu unaimba tofauti. Utawale. Tuimbe pamoja. Utawale. Karibu Yesu ni utawale, Unamwambia karibu moyoni mwako. Tawale. Karibu Yesu. Utawale, Tofauti hapo kati ya hizo nyimbo mbili ni wimbo ule ule mmoja. Mmoja unamhamasisha mwingine, unamsifu Mungu, mwingine unafanya nini? Hapa Biblia inasema papo roho yako inakutana na roho ya Mungu, mara nyingine unaweza ukashangaa, unashindwa kitu cha kusema, unashangaa tu. Mara nyingine unaweza ukafika, ukishafika wimbo ukikusaidia, kwa sababu wimbo ni tool, ni nyenzo inayokusaidia kukupeleka kwenye mlango wa kiroho. Kwa sasa hapa nazungumza vitu ambavyo vimefichwa kwenye kusifu na kuabudu. Jambo mojawapo, wimbo wa kumsifu Mungu na kumwabudu ni lango linalokuingiza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata waganga wanapoanza kufanya mambo yao ili waingie kwenye ulimwengu wa roho, wapandishe mapepo, waingie kwenye ulimwengu wa roho, lazima anapiga manyanga, naimba, naimba, manake ni lango la kufanya nini? La kuingilia kwenye ulimwengu wa roho, kuimba. Kwa hiyo usifikiri kwamba pale anafanya labda tu anafanya show time. Wale mliowahi kwenda kwa waganga mtatupa ushuhuda baadaye. Wanaanzaga na kuimba, hata kwenye movies tunaonaga wanaanzaga na kuimba kwanza. Anatafuta lango la kufanya nini? Kwa wimbo ni lango na kusaidia kuingia. Ukishaingia using'ang'anie wimbo, anza kuongea na Mungu. Si ndio vile kama Torati kazi yake ni kutupeleka kwa Kristo. Tukishapelekwa kwa Kristo hatupambani tena na Torati, tuko na Kristo tayari. Kwa hiyo wimbo ukikusaidia kuingia kwenye ulimwengu wa roho, anza kuzungumza na Mungu. Ukianza kuzungumza na Mungu vitu ambavyo anakupa kuzungumza, ndio utaona matokeo sasa. Kwa maana yake unakuwa unahama kutoka kwenye ulimwengu wa kawaida unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho ndio unaanza kutengeneza vitu vinaumbwa kwenye ulimwengu wa roho, haviumbiwi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kuumba tabia ya mtoto wako. Inawezekana mtoto wako ana addiction ya madawa ya kulevya, ana changamoto, anakataa shule. Unapoingia hapa kwenye ulimwengu wa roho, utukufu wa Mungu unashuka. Umeingia kwenye ulimwengu wa roho ndio unaanza kutengeneza vitu. Vitu vinaumbwa kwenye ulimwengu wa roho, haviumbwi kwenye ulimwengu wa mwili. Vinavyoonekana kwa macho havikutokana na vitu vinavyoonekana kwa macho. Hata ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kwa unapotamka ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, sasa umeingia patakatifu patakatifu, kwa sababu kuna ua wa nje, kuna ua wa ndani, kuna patakatifu, kuna patakatifu patakatifu ambapo alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya pazia limepasuka. Kwa kila mtu ana uwezo wa kuingia patakatifu patakatifu akazungumza na Mungu, akatengeneza sheria mpya za familia yake hapo kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya kuingia kwa kutumia, unaweza kuwa umetumia wimbo, mwingine anaweza kaa anatoa sadaka. Tumeshuhudia mahali mtu anatoa sadaka, uwepo wa Mungu unamkamata. Wakati nataka nianze hapa, nimeona nguvu ya Mungu sio ya kawaida imenishukia, hata nisidhani kama nilifikiri kwamba sitaweza kuendelea, lakini Mungu amenisaidia. Mimi sijui kama huwa mnaomba namna gani, lakini nimesikia nguvu ya Mungu ambayo sio ya kawaida, ambayo yani nisingeweza hata kuendelea kufundisha. Unapoimba unaweza uka encounter nguvu za Mungu. Unapotoa sadaka, unaposikiliza neno, kuna watu walikuwa wanasikiliza neno hawajabatizwa hata kubatizwa, wanasikiliza neno kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10. Wanasikiliza neno, tena ni watu wa mataifa. Wakati Petro ameitwa kwa kina Kornelio, wale watu wakaanza kunena kwa lugha, hawajabatizwa. Na inawezekana wewe kwenye kanisa lenu, mtumishi wa Mungu, unasema hauwezi ukajazwa Roho Mtakatifu bila kubatizwa maji mengi. Inawezekana wewe kwenye kanisa lenu unasema hauwezi ukajazwa Roho Mtakatifu bila kupata kipaimara. Wale watu hawakuenda darasa la mafundisho ya ubatizo, hawakunyunyiziwa maji wala hawakuzamishwa. Wanasikiliza tu neno, mioyo yao kwa sababu ilikuwa iko tayari, wakajazwa Roho Mtakatifu. Petro anasema nani atakayezuia maji kwa watu hao ambao wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu kama sisi? Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao ilikuwa tayari. Na mioyo ikiwa tayari, Mungu huwa asubiri utaratibu wa kanisa kusema huyu mpaka afundishe, apitie mafundisho ya kipaimara ndio tutambatiza. Huwa asubiri hapo. Yeye anamalizana na mtu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukikutana na nguvu za Mungu, malizana na Mungu hapo hapo. Acha kushangaa. Usije kwenye ibada kushangaa. Kwenye kusifu, watu wanaweza kasifu, nyie mkakaa mkasikiliza kama wafungwa walivyokuwa wanasikiliza. Kwenye kuabudu, hakuna mtu anaweza akasema nitaabudu kwa niaba yako, afu ukaenda nyumbani ukasema leo nimesikia vizuri sana, yani kuna mtu ameabudu kwa niaba yangu kanisani. Hakuna hicho kitu. Dada, pambana na hali yako. Hakuna mtu kuimba, tunaweza tukakuimbia ukafurahi kwa sababu ya namna tunavyoimba. Lakini kwenye kuabudu, gwiju mirege. Pambana. Kwa hiyo nimesema tunapomsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Na angalia kitu cha ajabu sana ambacho huwa kinatokeaga ukiingia kwenye ulimwengu wa roho. Nitakutajia hapa. Unaingia sasa, hauingii kwenye ile Yerusalemu ya kawaida, unaingia kwenye Yerusalemu ya mbinguni. Yaani kwenye mlima unakuwa, manake mahali pa ibada panaitwa mlima Sayuni.
Unaingia kwenye Yerusalemu ya mbinguni hasa. Ibrania 12 inasema hivi, mtu anayekuwa anaingia mahali hapo anasema sio kama yule tulikuwa tunafanya kwenye ule mlima Musa alikuwa anatoa sadaka, mlima unatisha, matetemeko na nini. Anasema tunaingia kwenye mlima Sayuni hasa Yerusalemu wa mbinguni, kwenye Ibrania 12 kuanzia mstari wa 22. Alafu anasema unapoingia mahali hapo vitu utakapokutana navyo, anasema hivi, unakutana kwanza na jeshi la malaika elfu nyingi. Kwa maana yake unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, ukiingia kwenye ulimwengu wa roho una activate malaika kuanza kufanya kazi. Utakutana na jeshi la malaika elfu nyingi. Nisikilize vizuri, kama unaandika andika. Jambo la pili anasema utakutana na wazaliwa wa kwanza, maana yake watu waliookoka, watu waliozaliwa mara ya pili. Anasema utakutana na wazaliwa wa kwanza, kanisa la wazaliwa wa kwanza. Watu wote waliozaliwa mara ya pili wanaitwa kanisa. Kanisa la wazaliwa wa kwanza maanake ni watu waliookoka ambao wameandikwa majina yao mbinguni. Ukishaingia kwenye huo ulimwengu wa roho, anasema unakutana nao. Alafu anasema na roho za wenye haki. Hiyo iko deep kidogo na sizungumzie saa hizi. Utakutana na roho za wenye haki. Anasema the just man made perfect. Alafu anasema utakutana na damu ya Yesu ya kunyunyizwa. Damu ya Yesu ndio inayokufungulia pazia. Damu ilipomwagika ilifungua pazia la kuingia kwenye hekalu. Kwa hiyo inakufungulia pazia ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Anasema unakutana na damu ya Yesu ya kunyunyizwa. Alafu unakutana sio tu na damu yake, anasema unakutana na Yesu mwenyewe ambaye ni mjumbe wa agano jipya, the mediator of the new covenant, the mediator of the new covenant, kwa sababu yeye ndiye anayetupatanisha sisi na Baba, anayetuombea na anayetupa neema ya sisi kukutana na Mungu, kwa sababu hatuwezi kukutana na Mungu kama tulivyo Yesu asipotufanya nini? Asipotupa coverage ya damu yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili nasema Mungu yeye asiyepatikana na mauti, the immortal one, anasema the one who dwells in unapproachable light, anakaa katika mwanga usioweza kufanya nini? Kusogeleka. Yaani Mungu mwenyewe anakaa katika mwanga usioweza kusogeleka. Nikaona kwamba yani Mungu akitokea sio mwanga huu wa jua, ni mwanga mdogo. Yaani ukitaka umsogelee maana tu utayeyuka, kwa sababu anakaa kwenye mwanga usioweza kufanya nini? Sasa hivi tumwabudu tusogee, maana damu ya Yesu ndio inayotupa nafasi tumwabudu Mungu na tukawa salama. Kwa anasema anakuwepo Yesu mwenyewe mjumbe wa agano jipya, damu yake ya kunyunyiza. Hapo anasema anakuwepo na Mungu mkuu mwamuzi wa haki. Na Mungu mkuu mwamuzi wa haki akiwepo mahali hapo, ndio Zaburi ya 82 inasemaje? Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu, anasema katikati ya miungu anahukumu. Kwa hiyo anapokuja hapo, anapotokea, manake atahukumu miungu ya ukoo wenu ambayo inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Atahukumu hiyo misingi ambayo imekushikilia kwa muda mrefu, pamoja na kwamba unapenda kumwabudu Mungu, roho yako inapenda kumwabudu Mungu, lakini unavyotenda sio sawa na unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema tunapata nafasi ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia nyimbo. Lakini jambo la pili, manake tunakuwa tuna uwezo wa kuaccess uwepo wa Mungu. Tuna uwezo wa kukutana na uwepo wa Mungu. Unapomwimbia Mungu katika roho na kweli, unamsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli, ndani yake kukiwa na maombi, unakuwa na uwezo wa kukutana na Mungu au na access uwepo wa Mungu. Kuna tofauti ya kuwa tu na hekalu la Mungu na kulifanya hekalu la Mungu kuwa nyumba ya Mungu. Hekalu la Mungu linafanyika kuwa nyumba ya Mungu pale ambapo uwepo wa Mungu unadhihirika. Tunaelewana vizuri? Kama uwepo wa Mungu haujajidhihirisha, inabaki inaweza ikawa tu hekalu la Mungu. Ndio maana kuna mahali unaona kuna majengo, kuna msalaba, wanamsema Yesu lakini hawamwabudu Mungu. Tunaelewana vizuri? Kwenye kanisa la Pergamo hawakuikana imani, hawakulikana jina, lakini wameketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Nasema hivi, ili hekalu la Mungu liitwe nyumba ya Mungu, kama Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyumba yangu itaitwa the house of prayer. Manake nyumba ya Mungu kama haina maombi, manake hiyo ni nyumba tu ya kawaida. Mpaka kuwe na maombi ambayo yatasababisha uwepo wa Mungu ushuke, lakini mpaka kuwe na uwepo wa Mungu na inaitwa nyumba ya Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye kitabu cha Zaburi sura 27 mstari wa 4, Daudi anasema neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo nitafuta. Nifanye nini? Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Si unaona wewe kukaa masaa 4 unaona kama unapoteza muda, unasema tunachelewa ibada. Daudi anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha, nifanye nini? Ni utafakari uzuri wake, the beauty. I meditate the beauty of God. Nitafakari uzuri wake.
Ni utazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Kwa anataja nyumba, anataka kukaa nyumbani mwa Bwana, anatafakari na kuutazama uzuri, lakini kwenye hekalu. Kwa hiyo yuko hekaluni, lakini anasema yuko kwenye nyumba ya Bwana. Sasa anaposema akae nyumbani mwa Bwana siku zote, maswali ambayo mimi nilikuwa najiuliza kila siku kwamba Daudi, hauna mke unasema ukae nyumbani mwa Bwana siku zote. Wewe ni mfalme, haufanyi kazi. Watoto wanakula saa ngapi? Kwa nini unakaa nyumbani mwa Bwana siku zote? Ndio maswali ambayo nilikuwa najiuliza. Maana nasema mlokole ameokoka anakaa kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni, atapata wapi chakula? Atarushiwa na chakula na kunguru. Nikaanza kutafuta kusoma vizuri. Ukisoma kwenye tafsiri tu ya Kiingereza inakupa maneno vizuri kabisa. Anaposema kukaa nyumbani mwa Bwana, anasema to dwell in the presence of God. Kwa hiyo nyumbani mwa Bwana ni mahali penye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo anasema unapomsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli, unasababisha uwepo wake ushuke, uwatamie hapo mahali, na mahali hapo paitwe nyumba ya Mungu. Sio tu hekalu, paitwe nyumba la Mungu. Tumeelewana kitu tunachokisema? Kwa anaposema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, manake azungukwe na uwepo wa Mungu. Biblia inasema kuna mtu mmoja anaimba wema wa Mungu umenizunguka. Maana anapotembea maana amezungukwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani unapika, unaimba. Unapokuwa uko barabarani unaweza kuwa unaimba, unaomba au unaomba au unaimba. Uko kazini kwako unatengeneza mazingira, unaomba, ukishaomba umetengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu kukuzunguka. Kwa maana yake unakuwa uko nyumbani mwa Bwana siku zote. Haui nyumbani mwa Bwana kwa sababu uko kanisani. Unakuwa nyumbani mwa Bwana kwa sababu umezungukwa na uwepo wa Mungu. Tunaelewana vizuri watumishi wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 5 utasoma hapa Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 5. Na nimependa sana mtumishi wa Mungu wakati anasema hapa, nilishangaa anaposema tunapoenda kwenye ibada ya kumsifu na kumwabudu lazima tumtolee Mungu sadaka, kwa sababu ndipo ilivyo. Ukisoma hii Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 utaona Suleiman na wale watu walipomaliza kujenga hekalu walianza kwanza kumtolea sadaka. Wanasema walimchinjia ng'ombe si na kondoo zisizokuwa na idadi. Walitoa sadaka kwanza, alafu ndipo wakaenda wakajitakasa. Walipojitakasa, alafu kwenye mstari wa 13 alafu anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikiliza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Alafu anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Mungu. Kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kunakuwa na uwezo wa kuaccess uwepo wa Mungu na ukashuka na ukawatamia ukawahudumia. Na uwepo wa Mungu ukishuka, kitu kinachotokea ni kwamba unahamisha vita ya kwako. Nisikilize vizuri. Unahamisha vita ya kwako inakuwa vita ya Mungu. Unapomsifu Mungu katika roho na kweli, uwepo wa Mungu ukishuka, manake unahamisha vita ya kwako inakuwa vita ya Mungu. Hii utaenda kusoma wewe mwenyewe kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 20, wakati wana wa Moabi na wa Amoni walipokuwa wanawavamia wana wa Israeli, Yehoshafati alichokifanya na kitu kilichotokea, walienda mbele za Mungu wakamsifu kwanza Mungu, akaenda mbele za Mungu akamsifu Mungu. Alipomsifu Mungu, kuna nabii mmoja akapata ufunuo kwamba hii vita sio ya kwenu, ni vita ya Bwana. Anasema nyamazeni kimya, Bwana atafanya nini? Atawapigania nini? Alafu kishuka chini pale unaona walipoanza kumsifu Mungu wakisema ashukuriwe Mungu kwa sababu ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa Mungu akatengeneza wavizi yao. Alipotengeneza wavizi yao, wale watu wakaanza kupigana wao kwa wao. Kwa anasema unapomsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli, unahamisha vita ya kwako unaipeleka kwa Mungu. Maana Mungu ndo anapigana vita yako. Na Daudi utaona kwenye ile Zaburi ya 24, baada ya kukaa nyumbani mwa Bwana utaona kitu kinachotokea kule. Mungu anampigania na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nielewa kitu ninachosema watumishi wa Mungu. Naomba tusimame juu. E Bwana, e Bwana, kama unge maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Hakuna, hakuna, na takuweko kabisa. E Bwana, e Bwana, kama unge. Achilia tu moyo wako. Maovu, maovu, nani angesimama?
Hakuna na. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unitakase. Mwambie Mungu, naomba unitakase. Takasa fahamu zangu, takasa moyo wangu, natamani nikusifu. Unasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na wewe unaketi katika sifa za watakatifu wako. Katika ile Zaburi ya 22 mstari wa 3 unasema ninaketi katika sifa za watakatifu wangu Israeli. Na sisi tunatamani uketi juu ya sifa zetu. Utakapoketi juu ya sifa zetu, kuna vita ambazo Mungu tulikuwa nazo kwenye maisha yetu zitahamishiwa kwako, na wewe utapigana vita zetu, kwa sababu unatamani ya kwamba chochote ambacho kinatuzuia tusikione kama chenyewe kimepata nguvu, lakini hata tunapopita kwenye matatizo makubwa tukupe sifa wewe mtakatifu wa watakatifu, kama vile Yehoshafati alivyosema ya kwamba tazama, hao watu wanaokuja juu yetu ni watu wakubwa na wenye nguvu, na sisi ni watu dhaifu. Lakini wewe Mungu ni nani? Wewe Mungu ni mkuu unaweza kupigana vita zetu. Ni wewe Mungu wa kuadhimishwa peke yako. Ili Mungu upate nafasi ndani ya moyo wangu, ninatubu kwako, nirehemu e Bwana, ninajitakasa kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa siku ya leo ni lango la ibada ya kusifu na kuabudu, na umesema ingieni malangoni mwako kwa kushukuru, ingieni malangoni mwake kwa kuimba, njooni mbele zake kwa kuimba, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Asante, umetupa tena nafasi hii. Tutenge e Bwana, tutenge kwa ajili ya sifa zako, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko tayari e Bwana, saa hii tunapokuja mbele zako kuleta dhabihu za sifa, kuleta maombi yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tuko tayari e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana.